Shangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka.
Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya.
Kukamilika kwa uchaguzi uliopita hivi majuzi umefichua wengi wa wanasiasa kutoka familia moja waliopambana katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Nasaba nchini Kenya imesheheni na kukita mizizi tangia taifa kupata uhuru. Ni hatua iliyojitokeza waziwazi hasa kwa familia zinazokisiwa kuwa na ubabe wa kisiasa, hasa familia za Mzee Jomo Kenyatta, familia ya Oginga Odinga na familia ya Daniel Toroitich Arap Moi. Hata hivyo, uchaguzi uliopita uliwaona wengi wanasiasa kutoka familia moja kulishwa kadi nyekundu katika ulingo wa kisiasa. Mmoja wao ya wale waliobwagwa ni Oburu Odinga, nduguye mkubwa wa kinara wa NASA Raila Odinga, aliyeshindwa na Gideon Ochanda kutetea kiti chake katika eneo la Bondo. Na katika eneo la Gem, mbunge Jacob Midiwo ambaye pia ni binamu wa Raila Odinga vile vile alilishwa kadi nyekundu na wapiga kura, huku dadake Raila Odinga kwa jina Ruth Odinga vile vile akionyesha pana Anyang' Nyong'o kuwa mgombea mwenza katika nafasi ya ugavana. Nyong'o kwa sasa ndiye gavana baada ya kumbwaga Jack Ranguma. Isitoshe, Rosemary Odinga binti ya Raila Odinga vile vile alijitoa kwenye uwanja wa kisiasa kwa misingi ya afya, ambapo alikuwa mbioni kumenyana na mbunge wa sasa Ken Okoth eneo la Kibra. Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Charles Kipkulei ni kuwa nasaba nchini Kenya ilianza pindi tu Kenya kupata uhuru.
And these dynasties, I think for a very long time, our politics have been rotating around them because they were very clever to tie the aspirations of the community to their own aspirations, to the extent that now these communities were looking at these leaders as the people who were carrying their aspirations as a community, that if they get to power, then their issues are sorted. Which is why this issue of, you hear Kenyans say, Tuko kwa serikali came in. But ideally, it was just a smart way of ensuring that you get hold of power by making sure that the numbers are in your favor.
Kando na Raila, familia ya mzee hayati Jomo Kenyatta haijaweza kutikisa uongozi wa nasaba kikamilifu.
Even going by the experience of this election, the money factor in this election comes first. You cannot win an election in Kenya, especially presidential, if you are not able to run a strong campaign which is well oiled. And for that, you need financial power. So money plays, in my opinion, apart from the dynastic, this heritage that you have to the family, money plays the most primary role.
Kulingana na Kipkulei ni kuwa mali walionayo familia hizi ndiyo inayowafanya kusalia mamlakani.
Taifa letu kwa yale ambayo yamefanyika.
It's difficult to tell at this moment, but I think in terms of the most successful political dynasty in Kenya, it is clear that it is the Kenyatta dynasty, because this is a dynasty that has produced two presidents in our country. And what we are seeing right now is that by all purposes, I think Raila Odinga may not have another stab at the presidency, and the same is for Uhuru Kenyatta. Constitutionally, it's not allowed. Therefore, they may not wish to let go of power, but for matters beyond their control, this will probably be the last time in our generation that you are seeing these dynasties fighting for power, because there is no clear success.
Kuna baadhi ya familia ambazo vile vile zimejitokeza kwa uongozi. Katika kaunti ya Bomet, Mama Beatrice Kones wa chama cha Jubilee alimenyana na kumwaga kijana wake Kimng'eti Kalia wa chama cha Mashinani katika eneo bunge la Bomet Mashariki. Vile vile aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za umma kuhusu dhuluma almaarufu Ombudsman Otiende Amollo Nduguye aliyekuwa seneta mteule Elizabeth Ongoro alishinda kiti cha ubunge la Rarieda, huku dadake Ongoro akipoteza kiti hicho katika eneo la Ruaraka akimenyana na TJ Kajwang'.
Wenye nchi ya Kenya kutumikia Kenya.
TJ aliyemwonyesha kivumbi Ongoro
Lakini Kajwang' iko.
ni nduguye mdogo Moses Kajwang' vilevile alipata upenyo wa useneta kupitia chama cha ODM kaunti ya Homa Bay. Moses Kajwang' aliurithi uongozi kutoka kwa nduguye mkubwa marehemu Otieno Kajwang' aliyefariki mwezi Novemba mwaka 2014.
Long live.
Nasaba nyingine ya kisiasa ni ile katika familia ya mzee Daniel Moi. Baada ya kustaafu, wanawe Moi wamesalia uongozini hadi sasa kupitia chama tawala cha KANU.
Kati yetu.
Kijana wake Gideon Moi ambaye ni seneta wa Baringo vilevile alipata upenyo kwa kuchaguliwa kwa kipindi cha pili. Vilevile nduguye Raymond Kipruto Moi alikitetea kiti chake cha ubunge katika eneo la Rongai. Gideon hapo awali alitangaza kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa 2022. Kulingana na aliyekuwa mgombea urais Abdul Badila ni kuwa itakuwa vyema kwa familia hizi kuachia Wakenya wengine kuongoza.
I don't know what happened, but there was a stoning. Again, the Oginga Odinga at Kisumu, stoning, throwing stones at Kenyatta. A lot of people died, and then enmity started. Now, if we can reverse history, Uhuru Kenyatta says, I'm 51 years old or 50 plus old. Raila is almost 70.
He's 72.
Yes. He's an elder. And maybe, I'm shocked. I saw you people giving Matiba 500 million. You kill a person and then you celebrate it.
Kipkulei amesema familia ya Moi huenda ikaongoza kwa muda.
I think the question of Gideon Moi, we can look at it in terms of speculation, because in 1997, nobody thought that Uhuru Kenyatta would be president of Kenya. Even in 2002, he was seen as someone who's not able, he has no experience, and he was just seen as a project. But look at where Uhuru is today. So I think we must be careful not to underestimate the power that these families wield. Number one, on the issue of the Oginga family, I think the tragedy for the Odinga dynasty is that the Odinga family has always been on the opposition since independence, which is why the late Jaramogi was known as the doyen of opposition politics. And when Raila Odinga took over, then he was even associated with the political opposition, that he performs very well in opposition and being a reformer. And these are positions that you can only work when you are outside government. Which is even at some point they said Raila Odinga cannot function well within government because his mindset has always been reforms and just trying to make things better, which does not then constitute a very good person in power.
Mbali na Baringo, aliyekuwa mwanahabari Enoch Wambua alikishinda kiti cha useneta kaunti ya Kitui, huku shemejiwe Francis Nyenze naye akikitetea kiti cha ubunge eneo la Kitui Magharibi kwa chama cha Wiper. Nayo kaunti ya Bungoma vilevile imejitokeza kwa kuwatoa viongozi kutoka familia moja. Na seneta Moses Wetangula alichaguliwa kwa mara ya pili kama seneta, huku nduguye Timothy Wanyonyi naye akiutetea uongozi wake wa ubunge eneo la Westlands kaunti ya Nairobi. Tukisalia Bungoma, mwanahabari David Makali alisimama kiti cha useneta huku nduguye John Makali akiwania nafasi ya ubunge eneo la Kanduyi. Aidha, wawili hao walibwagwa wote.
After 2 years, I think I left to set up my own firm, Makali and Company Advocates, which is still in existence up to today. That aside, I have been involved in a few leadership positions. I remember when I came here as a lawyer, I think I became the vice chairman of the chapter of the Law Society.
John Makali ambaye alihudumu kama spika wa bunge la kaunti ya Bungoma, hata hivyo, alinyoshea lawama kwa nduguye David kuwa chanzo cha yeye kuanguka kura. Anasema kuwa ameweza kufanya miradi mbalimbali za kuwafaidi wenyeji.
And I think I threw in my bid to be the Speaker of the County Assembly. And I think I emerged top. I think I became the Speaker of the County Assembly. And I have served in that position for the last 4.5 years. It's getting to 5 years.
And I must say it has been a very challenging position.
Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Kipkulei amesema kuwa familia zinazochipuka hivi sasa huenda hazitakomaa kama vile familia ya Kenyatta, Moi na Odinga.
When you look at these families, most of them are endowed financially. So they feel that because you have money and you are able to mount a campaign, then I can just go and run. Because when you look at the case of the Kones, the mother and the son, this was a contest about who inherits the father's throne, the political will of the father. Because at that time, when you had the argument of the son was that by the time my father died, I was too young, and the mother was given that position. But now I've come of age, then I should be given this position.
Makali anasema ipo haja kwa Wakenya kuwachagua viongozi wenye maono na nia ya kuwahudumia.
One time Moi said, siasa mbaya, maisha mabaya. I think people didn't like that, but I think with time it has come to pass. It all depends on the kind of leaders people are going to have. Because my experience for the last 5 years is that yes, we have had leaders. But you see, the leaders never sit to consult and plan for their people. That one has been our bane of underdevelopment in this particular country.
Makali aliamua kumuunga mkono Wafula Wamunyinyi aliyeshinda kiti cha ubunge Kanduyi.
None of us can say that it's better place to be in this nation than the other. Elections come and go, but the people remain. Let us accept the results if they are credible. I will personally be ready. If the Honorable Wamunyinyi beats me in the elections, I'll say, you have your chance. Serve our people and serve our people well. If I beat him up in these elections, I also expect him to say, yes.
Aidha, kiongozi huyo anatoa ushauri kwa viongozi kuwajibikia kazi zao na si kufuja mali ya umma.
If you look at most of these leaders, by the way, there are people who can live on their own means. They do not require even some of these offices to live. They pretend they want to serve others, but you see what they are doing is basically even anti these people.
Nasaba ya uongozi nchini Kenya inaendelea kumea mizizi huku chanzo kuu kama inavyodaiwa ni mali. Familia ya mzee hayati Jomo Kenyatta ndiyo familia ambayo imeweza kuongoza taifa kwa muda mrefu baada ya Kenyatta kuongoza taifa kwa muda wa miaka 15. Kijana wake Uhuru Kenyatta kwa sasa anatazamia kuongoza taifa kwa miaka 10. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka.
Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya.